Ya taharuki imetanda katika eneo la Nyamavilla, mtaa wa Kayole hapa Nairobi, baada ya shughuli ya ubomoaji wa nyumba kuanza ili kuwafurusha watu kutoka kwa kipande cha ardhi cha ukubwa wa ekari 25 ambacho umiliki wake unakumbwa na utata. Kwa hivi sasa zoezi la ubomoaji linaendelea na tunajiunga na mwanahabari wetu Shadrack Miti ambaye ako pale kutupasha kwa kina kinachojiri kwa sasa. Shadrack Miti, habari za mchana. Hebu tueleze ubomoaji huu umeathiri vipi raia mahali pale?
Naam, Lofty, ni kwamba kwa takribani saa 4 zilizopita tulikuwa tumepiga kambi katika eneo hili la Nyamavilla mtaani Kayole, ambapo shughuli ya ubomoaji imekuwa ikiendelea kwa muda usiopungua saa 2 zilizopita. Nakumbuka shughuli hii kwanza, kwa mujibu wa habari tulizozipokea kutoka kwa wakazi na wenyeji wa eneo hili, wanasema mwendo wa saa 1 hivi waliwapokea maafisa wa polisi waliowasili kwa wingi, wakiwaarifu kwamba hata kama walikuwa wanaelekea kazini walikuwa wanakumbana na hali tete, kwani nyumba zao zilikuwa zinakumbwa na ubomoaji. Na kilio chao kikawa kwamba ndio walikuwa wanaarifiwa kwamba waondoke na ili watoe nafasi na fursa kwa ajili ya ubomoaji wa makazi yao. Wanasema hawako wamepata taarifa yote ya awali kwamba hapakuwepo na notisi yote kutoka mahakamani ama taarifa yote kwa juza kwamba shughuli ya kuwabomolea makazi ilikuwepo. Na kwa hivyo wao wameshikilia kwamba umekuwepo. Tumezungumza awali na wenye nyumba zinazobomolewa na vilevile tumepata taarifa kutoka kwa OCPD wa eneo hili, na wote wawili wanaongea katika hali ya kukinzana. Kwa upande mmoja OCPD anasema kwamba ipo ilani ya mahakama na wenye nyumba nao wanasema kwamba hapana ilani yote kutoka mahakamani, sawa na wapangaji ambao vile vile nao wanasema hawakupokea taarifa zozote za awali kuwafahamisha kwamba walistahili kuondoka ili watoe fursa kwa ajili ya ubomoaji wa makazi yao. Lakini la muhimu sana Lofty ni kwamba kwa kile kipande kinachozozaniwa kinachokisiwa kuwa takribani ekari 20 kina mzozo, ili kwamba hatujui anayekimiliki hicho kipande cha ardhi ni nani. Hata OCPD mwenyewe amesema kwamba ndio ilani ipo, lakini hajui ilani inamhusisha nani akiwa mmiliki halali wa ardhi hiyo. Na kwa hivyo tunaungana na baadhi ya viongozi na wakazi wa eneo hili ambao watatueleza ni kitu gani hasa kinaendelea, kwa sababu wale walioathirika wanasema umekuwa huku kwa zaidi ya miaka 20 na hawajui imekuwaje kwa muda wa miaka 20 pameibukia tu habari ya siku moja leo asubuhi kwamba umeambiwa waondoke ili nyumba zao zibomolewe. Karibu sana kwenye KTN News, tueleze unaitwa nani na ni kitu gani kinaendelea katika eneo hili la Nyamavilla?
Asante. Kwa majina kamili naitwa Hesbon Omondi. Mimi ni mwanasiasa katika eneo hili. Uchaguzi uliopita nilisimama na chama cha ODM na yale ambayo imeweza kutokea hapa haijatufurahisha hata kidogo. Manake eneo hili imekuwa hapa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 vile unavyosema, na hakika wakaaji hapa hizi